Ningependa kugusia mambo na capitation ya secondary school. Hiyo ni challenges iko kwa shule yetu ya secondary, lakini kama Union KUPPET tayari tumepeleka malalamishi kwa National Office, head office ya KUPPET, na chairman wetu ambao ni MP Muhaya Mboko Milemba amechukua jukumu ya kupeleka hiyo malalamishi mbele ya bunge wiki ijayo. Na kama union tumepatia serikali ultimatum, wasipoweza kulipa hiyo capitation by next week, then itatubidi tuende maandamano kama kawaida, lakini maandamano itakuwa kitu ya mwisho. Tuko kufanya dialogue na serikali na wamekubali, lakini shida tu ni moja, serikali inakwambia lakini ukifika kwa ground vitu ni tofauti sana. Kwa hivyo tunahimiza the Ministry of Education waharakishe, because principals wametabika sana, wanapaswa kulipa suppliers, watoto wanahitaji chakula, wanataka learning materials. Sasa hivi vile tunaendelea kufunga, vitu mingi zinahitaji pesa sana, kama kufanya mitihani, hata kurun exam papers, they need something to buy materials. Suppliers wamechoka na walimu wakuu. Kwa hivyo ninahimiza serikali ili waharakishe walipe hiyo balance imebaki. Na iko kwa media imeonekana ya kuwa out of the 50% that they are supposed to release, they are withholding like per child wamekatalia na 2,300 something per child, which is a lot of money if it is being released to the schools, and it will be helpful to the schools. And then concerning the Minet, tunaendelea vizuri na Minet. Nimepata lalamishi kutoka walimu wa Sololo sub county, hasa katika service provider ya Ramata. Hiyo kesi imefika kwa ofisi yetu, nimeongea na regional manager ya Minet. Ninawaahidi by next week regional manager pamoja na managers kutoka Nairobi watatembelea Ramata Hospital na huduma ya Ramata Hospital itarudi. Kwa hivyo nawahisi walimu, kama kuna shida yoyote katika Minet, tafadhali ofisi yetu iko wazi kila wakati, simu yangu iko wazi kila wakati, piga simu. Nimeona wengine wanaandika matusi kwa media, WhatsApp page ya Minet, si mzuri. There are better ways that you can handle the issues. I would like the teachers, let us not make a lot of noise over the media, but let us follow the right protocol and channel to the channels that are there so that we address our issues. Finally, there is a burning issue as far as the promotion of the principals, the deputy principals is concerned. The KESSHA chair, National KESSHA chair, categorically said that the criteria that is being used by the TSC was not fair. TSC is an equal employer, and as an equal employer, it should give equal opportunity for both teachers within the ASAL region and even in other part of the country. But from the KESSHA chair's report, he insinuated that the ASAL should not be given equal share as those from other countries, other part of the nation. That one I condemn with the strongest term possible. We are teachers, is now within the central Kenya, but one time you might be even deployed to Marsabit in the ASAL region, and you will see the suffering that those teachers are going through. So I'm appealing to the TSC. It is good that they get information from the ground. Mostly, hasa wale ASAL teachers wamesuffer. Kuna principal who have been on acting capacity for the last 10-15 years. There are deputy principals who have been on acting capacity for the last 10-15 years. And it means that now the KESSHA chair, the national KESSHA chair, is not aware of this. I urge the national chair to withdraw his statement and allow the TSC to follow the right procedure in giving the promotion to our ASAL teachers.
So in short, you people, you are satisfied on what TSC did, eh?
Yeah, TSC was doing the right procedure, but you will see that there are people poking in. Like the KESSHA chair was saying, oh, the allocation given to the ASAL should not be equal to that of given to the Central Kenya because of the numbers of the teachers. That should not matter. We have been employed to work in every part of the Kenya, and we should be given equal opportunity.
Asante.